Wakati wa kifo wa nyani ukifika, miti yote huteleza. Sasa amejifanya kwamba ako kwenye cells, alafu kuna polisi mama hapo anapiga simu akijifanya kwamba anampigia complainant, kwamba complainant anafaa kukuja, masaa yanapita, ako wapi? Wacha nikuonyeshe mfano. Anapiga a fake call na nitawaonyesha vizuri sana. So kwa mfano mimi napopiga simu, so niko na iPhone hapa yangu inatumia eSIM. Unaona hii eSIM, my eSIM. Sasa nitapiga hivi. Acha nipige nikuonyeshe. Wakati napiga, acha nipunguze kelele za hii kidogo. Wakati napiga hapa, unaona call inakuja, sawa? Call inakuja na ndio hii call napiga. So kama call inaingia, wakati inaingia hivi, ukiweka simu hapa kwenye sikio, obviously simu huwa inazima. Ukitoa inarudi. Ukifanya hivi inazima. Sawa sawa. Lakini unapiga, unaweza ona inaendelea kupiga. Unaona? Kitoa hivi inawaka, kirudisha hapa inazima. I want you to note that. Sawa sawa. Sasa tuseme kwa mfano nimepokea hapa. Hapa vile vile nimepokea, wacha tu inahesabu, msijali. Hapa hivi pia kipeleka hivi, unasikia? Simu inazima. Haitakawia. So ukitoa inarudi, ukirudisha inazima. Haionyeshi light. Sawa? Haya. Wacha nikuonyeshe sasa mfano mwingine. Sasa simu ikiwa hivi kwenye screen, ama tuseme tu kwenye screen home hivi, ukiweka hapa haizimi. Unaelewa? So unaona haizimi. Vile vile hapa hivi. Niko home, haizimi. Unaona? Haizimi. Haizimi. Inazima kweli? Sasa mimi nataka nikuonyeshe vituko vya hawa watu wanajiita watu wa Mungu, wanajifanya kwamba wanawahubiria nyie, lakini ni wezi, ni wakora kabisa. Nataka ufocus kwa huyu madam, njoo nami ili tuweze kuingia kwenye video.
Aya, angalia simu ya huyu madam eh. Ameweka kwa masikio.
Ladies and gentlemen, Expozinga yet with another one. Na leo sitaanza kama vile anaanza kawaida kuingia directly kuchambua. Mwanzo tumuombe Mwenyezi Mungu. Mungu Baba, nakurudishia shukrani, sifa na utukufu, maana wewe ndio Mwokozi na kiongozi na anayejua kila kinachofanyika kwa giza na kwa mwanga. Nimekuja mbele zako kuomba uendelee kunitia hekima, uvumilivu na utulivu. Kuna watu wengi ambao wako kwenye mitandao wanafanya content kama hii yetu tu, lakini wamekuwa ni wezi, wamekuwa ni watu ambao hawawezi kuomba msamaha, roho zao zimekuwa ni ngumu kama 2K na Senior Dave na wengine wengi ambao wanaendelea kuibia Wakenya wakiita jina lako na kukutaja, na wale ambao wanakuja comment section pia na matusi ya aina mbalimbali hata kwenye inbox, na kuomba Mwenyezi Mungu uweze ukaona nyoyo zao kwa ndani, adhabu yao na uipange. Mimi siwezi kumwombea mtu ambaye ananiombea maovu, mtu ambaye ananiombea nife, mtu ambaye ananiombea nichoke, mtu ambaye anatukana wazazi wangu. Kosa langu kusema ukweli. Simama nami, niendelee kuwapasha, nisichoke, niendelee kuzungumza yaliyomo. Kwa jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen. Now guys, najua wakati unaomba lazima umheshimu Mwenyezi Mungu ya? Na wakati unaangalia light hivi, kama mimi hapa nakaa kwa kompyuta sana, so macho yangu, hizi sio goggles by the way. These are not goggles, these are glasses, yeah? They are called light control glasses kwa wale wajui. Sasa Wakenya nataka niwaulize kitu cha kwanza. Ni huyu huyu Senior Dave ambaye alisema kwamba hawawezi kushoot video kwa cells ama kwa police station. Kuingia tu kwa police station ni shida. Ni yeye ama si yeye? Sasa wakati ambapo tumemulika vizuri kwenye ile video alikuwa ananaswa, hakuwa na pingu. Sasa imebidi waende watafute polisi atawasaidia na pingu, wakuje washoot video ionekane ako na pingu ya? Unaona? Yeah. This was intentionally kwa sababu baada ya mimi kuonyesha Wakenya pale hakuna pingu, mbona jamaa hata yeye mwenyewe ana will tu kushikwa. Sasa anajaribu convince watu, oneni niko na pingu, acha tumpointie kabisa, oneni niko na pingu. Mwanzo ukiona pingu hapa, kama angekuwa ameshikwa kutoka huko, Mtu yoyote ashaishikwa na akafungwa pingu, hizi ngozi zingekuwa zishatoka. Pingu kwa ukuwa ni kama tuseme sharp hivi kidogo, huwa inakugwaragwara. Huyo amefungwa na pingu ziko smooth. Lakini hivi si vituko, hivi ni vitimbi. Ati walienda mpaka kwa cell. Unaona hapa hivi ambapo watu wanaitwa waongee, hauwezi kuitwa ukaongea na mtu wako mkiangaliana hivi eti uko na pingu. Hauwezi kabisa. Enda cell zozote za Kenya, ati mmewekewa viti muongee. Wewe uwekewe na polisi wa Kenya kiti ukae chini uongee. Cells gani hizo? Una kichaa wewe? Kwanza mtu kama huyu angefaa ko behind the bars. Unaona kwa hiyo kwa police station mara ambapo watu wanafungiwa, unaonanga kuna mlango mweusi, alafu kuna bars. Alafu hata kama ni mtu wako amekuja kukuona, atakuona kwa hiyo sengenge, hamwezi kuja kuwekwa hivi pamoja. Hii yote ni acting na si kwa police station. Hawezi kuruhusiwa kushoot kwa police station. Kitu kingine nataka unotice hapa ni huyu mama ambaye anajifanya polisi. Nataka uangalie hapa kidogo tu yani. Yaani nakwambia tunawachambua kama karanga. Aya, angalia hapa.
They betray. Hata Mungu alikuwa hapo. Even his own disciples.
Nataka uangalie mama. Aya. Angalia mama hapa. Kuna kitu nataka uangalie hapa. Pay very close attention. Pay close attention to this phone. Unaona hii simu? Nataka uiangalie vizuri. Hem, turudishe nyuma tu kidogo.
Mungu alikuwa hapo. Even his own disciples walimsaliti.
Unaona?
Walimsaliti.
Huyu mama anapiga simu, simu ambayo hakuna. Ukiangalia pale, wacha kwanza hata ni zoom out ndio sasa ile kamera iweze kuchukua vizuri yani. Ukiangalia pale picha inaonyesha picha ya katoto kake. Hakuna simu inapigwa pale.
Do you remember Judas? So my wife, naomba tu unishike mkono.
We, mumeongea
Unaangalia vizuri? Hakuna simu inapigwa jamani, eh? Hakuna simu. Hakuna simu inapigwa. Anaongea na nani huyu?
sana.
This time round,
Afande, rudisha huyu, weka kwa seli yangu hapo.
Kwa heshima, kwa heshima naomba.
Ona, anakata nini? Hakuna.
Kwa heshima, kwa heshima naomba.
Aya, turudishe nyuma.
Judas. So my wife, naomba tu unishike mkono.
We, mumeongea sana.
This time round,
Afande, rudisha huyu, weka kwa seli yangu hapo.
Kwa heshima, kwa heshima naomba. Kwa heshima.
kubwa, na
Ndugu yangu hapa.
Aya, acha turudishe hapa nyuma kidogo.
This time round,
Afande, rudisha huyu, weka kwa seli yangu hapo.
Masaa imeisha.
Kwa heshima, kwa heshima naomba. Kwa heshima.
Unaona? Picha ni ile ya mtoto pale. Hebu angalia hapa. Picha ni ile ya mtoto. Hakuna call ambaye alikuwa na make. So alikuwa na make call gani huyo? Unaona huu uongo? Ni call gani alikuwa na make hapo? Yaani nakwambia hawa watu tushawazoom. Yaani nyinyi mshapatikana. Unajua unaambiwa kifo cha nyani miti yote huteleza. Sasa vile wameweka pale picha mbili watuonyeshe kwamba hawa ni mapolisi. Acha nikwambie. Polisi hizi zinaitwa nini? Hizi zinaitwa walkie-talkie. Hizi walkie-talkie hizi. Msidanganywe sasa kwa sababu huyu jamaa ako na walkie-talkie ni polisi. Hapana, haimaanishi hivyo. Kwa kitu cha kwanza ungekuwa unasikia hapo shh. Yaani hii walkie-talkie husaidia mapolisi kucommunicate wapi wapi ama kusikia events ambazo zinaendelea wapi. Ya huyu jamaa imenyamaza. Na yeye pia yeye ni mwingine wa kupiga simu. Eh?
Is God in his holy dwelling.
Unaona?
God sets lonely in families. He leads out of prisoners with. Acha nikusomee tu yote. Nilikuwa nimeweka kidogo, lakini acha nisome yote.
Angalia huyu. Nataka kuangalia huyu jamaa hapa.
Unaona? He leads out of
Ati sasa wewe ukuje ati polisi wamekupatia time ukuje ati muongee hizi vitu ati mnahubiriana hapa. Hey, ulisikia wapi wewe? Yaani hawa watu by the way, mafans wa Senior Dave na True K nawaonea huruma yani. Yaani ile huruma nawaonea, nawaombea Mwenyezi Mungu siku moja atawafungua ili muweze kuona uongo.
Wewe jaribu kutembea police station yote. Niko sure hata mafans wengine nyinyi ambao mnawawatch, ushawaienda kuona mtu. Ni wapi ulipatiwa over how many minutes are this? Ni wapi ulipatiwa over 10 minutes ati unaongea na mtu wako? Hata 5 minutes unaongea na mtu wako na ako kwa cells. Eh? Alafu uko kwa cells ati umefungwa pingu. Kwa cell hauwezi fungwa pingu, bro. The time unafungwa pingu ni kama unapelekwa kotini. Huko ile kitu happen ni gani? Kile ambacho hufanyika ni huwezi kuwa na mshipi, mshipi unatolewa kwa sababu unaweza kujinyonga. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kiatu kinatolewa kimoja. Kama una simu ama pesa, na mliona huyu jamaa alishikwa na simu, simu yake iko kwa polisi, lakini wanachanga, hiyo ndio inaingiza pesa. Kwa hivyo hakukuwa na mtu yote alishikwa hapo. Hem, turudi hapa nyuma tuangalie hapa wakihagiana, ndio uone uongo yani. Eh?
Wherever you're trying to get in life, I promise you.
Wanafaa wapate pesa na hizi ads hivyo na watosheke, ama wakiomba msaada wasaidiwe. Unaona jamaa kwa hapa, ngoja uone. Jamaa zina smile hapa, zinajua wajinga watachanga na kupiga masimu fake fake hapa, ati mnapiga simu. Yaani nyinyi watu nyinyi, eh? Nyinyi watu bibi na mabibi na mabwana wameamua ati sasa polisi anakuruhusu muhagiane hapa, ati oh, yes yes baby yes, niko sawa, niko hehe he Ngai mrathimi niĩ nĩ ndĩrenda ke ndĩrenda kũnjĩra njĩrĩ. Wewe, Wewe ile mambo unaweza ona hapa nakwambia ni ajabu ajabu. Ile unaweza kuona hapa ni ajabu. Eh? Hapa hivi utu jamaa tumelipwa, tumesaidiwa na room tupige kipindi moja, na hii blue tu. Hii blue ndio utapata bado wanajianika wako kwa hospitali. Hii tu background, enda uangalie mahospitali zao. Utapata bado wako tu kwa hospitali hapa na vituko vingine vingi sana. Sawa sawa? Enda uangalie. Mimi nakwambia ukweli, utapata tu tena hii blue ndio mahospitali, au ndio nini? Hawa watu si mapolisi, wacha nisikudanganye. Hakuna siku ile polisi atashoot video kwa police cells ati oh, ati sijui nani akashikwa, hata ukue nani, haiwezi. Mmeona Eric Omondi pale ameshikwa, mliona vile amekuwa treated. Mmeona vile huyu tycoon anaitwa nani? Kuna tajiri hapa. Yaani umeona watu wengi, hata Gachagua vile alishikwa. There was no special treatment ati kuja uongee na bibi yako kwa cell. Weka kamera, weka lighting. Unaona hapa kuna light, hii ni mwangaza inamulika huyu jamaa. Unaona huko kuna kivuli. Kivuli ya nini? Kumaanisha kwamba kuna light zimewekwa pale. Hii yote ni kipindi na ni uongo, hakuna police station yoyote walikuwepo. Kwereni kabisa. Expozinga to the world. Na mwache kupiga masimu fake. Next time be creative, hata mpigie mtu. Guys, make sure you subscribe. Hapa tu ndio naambiwa ukweli.